Achia mwili wake, damu yako ya Kalvari, damu yako ya Kalvari, damu yako ya Kalvari itembee kwenye mwili wake, damu yako ya Kalvari itembee kwenye mwili wake, damu yako ya Kalvari itembee kwenye mwili wake, damu yako ya Kalvari itembee kwenye mwili wake. Roho Mtakatifu, tembea kwenye mwili wake, tembea kwenye mwili wake, tembea kwenye mwili wake, moto lao utembee kwenye mwili wake, ulambe magonjwa yote, ulambe pepo aina yote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu wa Kalvari, Yesu wa Kalvari, Yesu wa Kalvari, uwezo ulioko kwenye jina lako utembee kwenye mwili wake, utembee Yesu, utembee Yesu, utembee Yesu, utembee Yesu. Mamlaka yote Bwana iliyokamata mwili wake ninaiamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu wa Kalvari, damu yako Bwana itembee kwenye viungo vya mwili wake, ikameza ugonjwa wote, ikameza mamlaka yote. E Bwana, ninatengua kazi, ninatengua kazi, ninatengua kazi, ninatengua kazi ya shetani kwa jina la Yesu. Ninatengua kazi ya shetani, ninatengua kazi ya shetani, ninatengua kazi ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatengua kazi ya shetani, namna yote ya mapepo, namna yote ya majini, kwa jina la Yesu. Ninatengua kazi ya shetani, ninatengua kazi ya shetani, ninatengua kazi ya shetani, ninatengua kazi ya shetani kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ee Yesu wa Kalvari, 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 ee Yesu wa Kalvari. Jesus, Jesus. Jehova baraka Yesu, Jehova baraka. Sante kwa ajili ya vitu, sante kwa sababu ya vitu, sante Jehova, sante Jehova, sante Mungu kweli, sante Mungu kweli, sante Mungu kweli, sante Mungu kweli, sante Mungu kweli. Ee Bwana, Baba amekanyaga malango haya akiwa na imani nawe, akiwa na imani ya kwamba wewe ni Mungu unayeponya, akiwa na imani ya kwamba wewe ni Mungu unayesaidia. Jemedari uliye hai, tembea kwenye mwili wake, tembea kwenye fahamu wake. Ee Bwana, kaguse moyo, ee Bwana, kaguse moyo, ee Bwana, kaguse moyo, akujue kweli wewe ndio Mungu uliyemuumba, kweli wewe ndio Mungu uliyemweka duniani ili asiteseke, kweli wewe Mungu ndio uliyemweka duniani ili aishi kwa raha. Jemedari wa rehema, Mungu uliye kweli Bwana, Mungu uliye kweli Bwana, Mungu uliye kweli Bwana, ushikae maagano Bwana, ushikae maagano. Jehova uliye hai, Jehova uliye hai, Jehova uliye hai, damu yako ya Kalvari Bwana iambatane pamoja nawe Bwana, nao Bwana wakijua ya kwamba ni mkono wako ndio ulioponya. E Bwana, wazidi kukukaribia wewe, wakijua ya kwamba ni mkono wako ndio uliowasaidia. E Bwana, wazidi kunyenyekea kwako, kwa maana wewe ni Mungu ponyaye, kwa maana wewe ni Mungu usaidiaye, kwa maana wewe ni Mungu mfariji wa kweli. Umfariji peke yako Yesu, umfariji peke yako, umfariji peke yako Bwana, umfariji peke yako Bwana. Yesu wa neema, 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 Yesu wa neema. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana nakushukuru, Jehova nakushukuru, Jehova nakushukuru. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Ya maombi ni kukuwezesha kutembea kwenye njia za Mungu. Kazi ya kwanza kubwa ya maombi sio kukuponya magonjwa, sio yoyote, sio kukupa maarifa. Kazi ya kwanza kubwa ya maombi ni kukuwezesha kutembea kwenye njia za Mungu, kutembea kama Mungu alivyotaka utembee. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndo kazi ya kwanza kubwa ya maombi. Maombi yanayokusaidia kukupa akili ya kufanikisha mambo ya ujasiriamali. Biashara zinaendelea vizuri kwa maombi.
Lakini maombi hayo hayakusaidii kutembea kwenye njia za Mungu. Hayo sio maombi, hizo tunaziita bangi. Bangi ndizo zinakufanya uwe na nguvu wakati wa kufanya kazi nyingine tu, lakini sio wakati wa ibada, sio maombi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Bangi, hata wanapovuta bangi huwa wanaimbilizia. Mimi enzi zangu zote za kuvuta bangi sijawahi kuimbilizia kwa sababu sijawahi elewa ndio nini. Lakini huwa wanaimbilizia kwamba kwa bangi hii nikalime shamba eka moja, unaelewa?
Ndiyo.
Sasa maombi ni mithili ya bangi, kwa sababu maombi yanaweza kukutia nguvu kwenda kufanya kitu fulani. Amen. Unajua kulima shamba eka moja sio dhambi eti? Yaani kulima shamba eka moja sio dhambi. Dhambi ni kuivuta bangi yenyewe, ila kulima shamba eka moja sio dhambi. Kwa ni kwamba alifanya dhambi ili ikamwezeshe kwenda kufanya kitu chema. Kwa hiyo sio mbaya hata sisi tukatafsiri maombi yako ni bangi. Maana yake nini? Unaomba maombi ambayo yanakusaidia tu kufanikisha kazi za ujasiriamali. Wewe unaomba maombi ambayo ukishika kazi unatoboa hadi asubuhi unaifanya. Ila maombi hayo hayo hayakuwezeshi kutembea kwenye njia za Mungu. Tunajua ni bangi kwa sababu bangi haijawahi kumtuma mtu atembee kwenye njia za Mungu. Unaelewa? Hatuna tafsiri mbaya yani. Bangi inaweza ikamtuma mtu kwenda kufanya tu vitu vya ujasiriamali, kulima, kufanya nini. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka uelewe katika vitu vingi ambavyo naombea. Tena wakati mwingine hata ungekuwa huna haja ya kuomba vitu vingi. Amen. Ungekuwa hauna haja ya kuomba vitu vingi. Ndio maana Sulemani aliomba kwamba naomba unijalie hekima nijue jinsi ya kuingia na kutoka. Kwa lugha nyingine, naomba nijue namna ninavyotakiwa kutembea na wewe Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwa nini yale ndio maombi ambayo tunaita ni ombi kuu na pekee, ambayo pia katika Mathayo 6:33, katika Mathayo 6:33 hili ndio tunaliita kuwa ni ombi kuu na pekee anayotakiwa kuomba Mkristo. Katika Mathayo 6:33 ndio hili hili 33, Mathayo 6:33, basi wote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Katika kitabu cha maombi machache huku mwishoni ukurasa wa 117 sura ya 18, muhtasari wa ombi kuu na pekee anaotakiwa kuomba Mkristo ni kutaka ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake ni kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Kutaka ufalme wa Mungu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu na haki yake ni kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Na lingine lenye maana hiyo hiyo, ila likiwa limeandikwa kwa namna nyingine, ni kumjua sana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa utaenda kusoma kwa muda wako hayo maandiko. Hiyo Mathayo 6:33 tumesoma, Wafalme wa Kwanza 3:11 hadi 13, Sulemani alipokuwa anaomba hekima, lakini pia kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, Mathayo 6:33, na kumjua sana Mungu katika Ayubu 22:21. Jina la Bwana libarikiwe. 22:21. Sasa kiujumla ukifuatilia, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ndio nini? Mjue sana Mungu ndio kitu gani? Yaani hichi mjue sana Mungu ni kinini hiki? Yesu asifiwe. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Ni kinini hiki? Naomba Bwana unijalie hekima ya kujua jinsi ya kuingia na kutoka. Ni kitu gani hicho? Jina la Bwana libarikiwe. Kijumla nataka wewe unajua, jana niliongea na leo naongea tena kwamba kiwango cha mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yetu ni kiwango cha kuonyesha Mungu yuko kidogo sana. Kwa sababu Mungu alitaka sisi tuwe miungu. Imeandikwa ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Amen. Adamu alipopewa kazi ya kuwapa majina wanyama, aliwapa majina wanyama. Mungu alipokuja kukagua ile kazi, aliona kazi iko sahihi. Wewe ukipewa kazi, baba yako akaja kukagua kama umekosea, maana yake atasahihisha. Amen.
Ukiona baba yako amekagua lakini hajasahihisha, ujue kazi yako iko correct, haina makosa. Yesu asifiwe. Mwanadamu alitakiwa awe na uwezo kama aliyokuwa nao Mungu. Kwa kiwango cha mambo kushindikana kinaonyesha bado tuna Mungu kidogo sana, bado hatujamjua huyo Mungu. Amen.
Amen.
Bado hajaongezeka, bado kipimo au kiwango ambacho Mungu yuko ndani yetu ni kidogo. Amen.
Amen. Amen.
Ndio maana nakwambia kazi ya kwanza kuu ya maombi ni kukuwezesha kutembea kwenye njia za Mungu. Na kuhakikishia, ukiweza tu kutembea kwenye njia za Mungu, hautakuwa na wakati wa kuomba Mungu, naomba biashara zangu ziende vizuri. Hayo sio maombi, tunaita unaombea mavi, kwa sababu watu walishaandikiwa, watu wanaotembea kwenye njia za Mungu walishaandikiwa mambo yao yatafanikiwa. Wewe kwa nini unaenda kuomba mambo yafanikiwe? Ni ishara kwamba umeshindwa kuomba cha kuomba, unaenda kuomba vya kuongezewa. Unajua maana ya kuomba vya kuongezewa? Unaomba vitu ambavyo ni vya kuongezewa wakati vile vitu utakiwa upewe automatically. Unajua kama kuna vitu utakiwa kwenye maombi wewe unavijua, basi ni kujua kwamba hivi Mungu kweli haya ninayoomba yananisaidia kutembea kwenye njia zako. Njia kabisa, yani njia kabisa, kutembea kwenye njia kabisa ya Mungu ni kitu ambacho hakina majuto milele. Labda kwenye njia za Kipentekoste ndio kuna majuto, ila njia za Mungu kabisa, ukitembea kwenye njia za Mungu kabisa, ndio watu naosoma kwenye Biblia hii. Yaani kwa njia za Mungu kabisa ndio watu ambao tunawasoma kwenye Biblia, tunasoma maandiko. Yaani nikianza kukusomea maandiko ya haki hapa, haki, watu haki, my dear, utakuja kugundua kwamba njia za Mungu kabisa ni kitu tofauti sana na vile ambavyo watu wanaelewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Ni kitu tofauti sana. Katika Mithali 12:28, katika Mithali 12:28 anasema katika njia ya haki kuna uhai. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Katika njia za haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Hapa tunazungumzia tu uhai, uhai, sio uzima, uhai. Unajua uhai ni kitu kingine na uzima ni kitu kingine. Uhai hata ukiwa unaumwa, ili mradi unapumua wewe uko hai. Ila kuwa mzima ni kule kujisikia vizuri. Amen. Katika njia za haki kuna uhai, wala hakuna mauti. Jana nilikwambia mauti inaanzia kwenye kiwango cha mambo mengi kushindikana. Ukishindwa mambo mengi unaanza kusema bora nife. Zile ni dalili nzuri za mauti. Maana yake inanukia nukia. Jina la Bwana libarikiwe. Katika njia za haki kuna uhai. Mtu anayetembea kwenye haki kabisa, haki, hakuna namna yoyote ambayo inaweza ikamdhoofisha, kwa sababu huyu mtu kwanza, ugonjwa hauwezi ukaingia kwenye mwili wake, na hata ukiingia, tumaini linakuwa jingi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Mazingira yakibadilika kwa huyu mtu hayamtishi. Yaani haki ni zaidi ya bangi. Yani kama mtu akivuta bangi anaweza akaenda kuvamia popote. Haki ni zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Haki yenyewe haiogopi chochote. Hivi usione labda kuna vitu ambavyo kuna uoga wa namna moja au nyingine. Hiyo ni ishara kwamba wewe mwenyewe unakuwa unajijua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Kuna wakati ambao tulikuwa tunasema sana kwamba kwa nini maaskofu hawaipingi corona? Kwa sababu maaskofu anajua kabisa kwamba sisi hata watu wakija kutuua, kufa tutakufa, na Mungu hatakuwa pamoja na sisi, kwa hiyo tutakufa kwa aibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen,
Tutakufa kwa aibu. Ni tofauti na mwenye haki. Mwenye haki anajua hata kama nikipigwa risasi na nikifa, ila bado nitakufa na jina langu litabaki lina heshima sana kuliko hata nikiishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si unaweza kuona haki ilivyo, yaani ni kitu cha tofauti sana. Haki kabisa ya Mungu mwenyewe ni kitu cha tofauti sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mimi ningetamani katika maombi mengi na ibada unazofanya, kitu cha kwanza ni tuweze kutembea kwenye njia za Mungu. Unajua kuna wakati ambao baba anaweza akakaa kwa muda mrefu akawa ni kama vile anahubiri tu vitu vingine. Watu wa Songea waliwahi kusema hiki kitu, hata kama ni uelewa tu, kwa sababu uelewa ndio ambao unatofautisha mtu na mtu. Amen.
Amen. Amen.
Waliwahi kusema kwamba kuna kijana mmoja wa Songea aliwahi kubaki pale kambi kuu. Aliporudi Songea wakati wa ushuhuda alisema kule Mbeya wanafundisha injili ya kwenda kuokoa ulimwengu, ila hapa Songea mnafundisha injili ya kuniokoa mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ishu yote ni uelewa. Huwezi ukaenda kuokoa ulimwengu wakati wewe mwenyewe hujaokolewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utaendaje kuokoa ulimwengu ambao unaangamia wakati wewe mwenyewe unaangamia? Never, ni kitu ambacho hakiwezi kikatokea. Maanake hata tukizungumzia kwa habari ya swala la kwenda kuokoa ulimwengu, tunaongea kwanza swala la wewe kuokolewa. Amen.
Amen. Amen.
Tukizungumzia kwa habari ya wewe kwenda kuambia watu au kuongea na watu, kuwashirikisha kwa watu habari za Mungu aliyofanya, tunaongea kwanza wewe uwe tayari umeona experience, umefeel kutembea na Mungu, sio Mungu wa kumuelezea kwa maandiko. Uwe tayari umetembea naye, uwe tayari unaongea kitu ambacho wewe umekiona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Na kuna umuhimu sana, wewe kujua, pamoja na kuhubiri wewe uwe mkombozi au kuhubiri wewe uende kuokoa watu, ila standard ya kwanza ambayo huwa tunahitaji ni ya kwako wewe mwenyewe, wala sio ya watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana huwa tunasema hivi, ukishindwa kuokoa wengine wote, basi jiokoe wewe na nafsi yako.
Ni kweli.
Yaani ukiona mafaili yametingana kabisa, kuokoa wengine wote wameshindwa, jiokoe wewe mwenyewe tu. Ukijiokoa wewe mwenyewe mbinguni utaenda, ila tu tuzo ambazo utakuwa unapata wenzako kwa kuokoa watu wewe hautazipata, ila mbinguni utaenda.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Lakini hata tukiachana na mbinguni, ukijiokoa wewe mwenyewe magonjwa utakuwa umeepuka. Amen.
Amen.
Ndio maana huwa kuna nyakati tunakataa watu wenye spiriti na kuwa na moto wa kuwaokoa watu. And by the way, niwaambie kweli kwamba kwa kadri ambavyo unakuwa na jitihada za kutaka kuwaokoa watu, shetani naye anakuwa anakupiga vita sana, kwa sababu ni anajua kwamba wewe unataka umnyang'anye watu wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Usiseme kweli kwa sababu una vita ambazo nyingine zinaweza zikawa hata hazitokani na hivyo. Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ni kweli kwamba ziko nyakati tunatakiwa tutumie mtaji wa vitu tulivyosaidika kuweza kuambia watu kwamba Mungu amenisaidia kitu moja mbili tatu, kwa sababu kuwepo na vitu ambavyo vimeshindikana hakuondoi kwamba Mungu alikusaidia. Naelewa?
Amen.
Na ndio maana nimekwambia kazi kubwa ya maombi ni kukuwezesha kutembea kwa njia za Mungu. Tafsiri yake ni kwamba hapa naona leo watu nimewaombesha maombi hadi nguvu zimeisha kweli. Nguvu zimeisha, vita ni vikali kwenye kusikiliza.
Wanaingia Zoom.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Sasa nitegemea udongo wa moyo na kufanya watu wasikilize vizuri. Unakuta watu maombi
Wamechoka.
yameenda kufanya. Hiyo ni level ya kwamba maombi kwako ni mzigo sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi kwako wewe sio moja kati ya kitu ambacho unakifurahia, yani kinakuburudisha.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kwako maombi sio ndio burudiko. Ndio maana maliza maombi nakuta macho mekundu kama vile ulikuwa unalia. Ni kweli huenda ulilia hadi macho yakawa mekundu, lakini nachoongea hapa ni kwamba kuweko na vitu ambavyo haujasaidika haimaanishi kwamba vile ambavyo Mungu amekusaidia hajakusaidia.
Ni kweli.
Amen.
Amen, amen, amen.
Ila tu cha muhimu ni usio kama wainjilisti wa kwenye makanisa yetu ambao wao wanadhani kuhubiri au kuambia watu ndio njia ya makosa yao kuwa yamefichika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Lakini kumbe hata ukihubiri na hata ukiwa unawaambia watu habari za Yesu, hiyo ikiwa yawe na mtazamo mmoja wa kukuwezesha kutembea kwa njia za Mungu. Amen.
Amen, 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 amen.
Kwa unajua kwamba niko kiwango gani vitu ninavyofanya viko kwenye njia za Mungu. Nakwambia, niliongea jana na leo narudia tena kuongea kwamba hali mbaya ulizonazo sasa ni kiwango cha vitu vingi ulivyofanya nje na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Hali mbaya ulizonazo sasa ni kiwango cha vitu vingi ulivyofanya nje na mapenzi ya Mungu. Hali nzuri utakazoendelea nazo zitategemea unafanya mangapi sawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kungekuwa kuna haja katika kila jambo unalowaza au unalonena, wewe unajua, je, hili ni mapenzi ya Mungu au ni mawazo yangu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kila jambo unalowaza au unalonena au unalopanga, nataka nifanye kile, wewe unajua na wewe unajiuliza. Kuna haja vitu vingi wewe unajiuliza mara mbili mara tatu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua tunaishi katika kizazi ambacho sisi watu tuliokoka hatuna tahadhari, tofauti na babu zetu wa imani. Wao walikuwa na tahadhari sana, pamoja na kuwa na maombi mengi, lakini tunaishi katika kizazi ambacho hatuna tahadhari. Hivi unajua kuwa babu zetu wa imani, sio tu babu zetu, kuna jamaa mmoja yupo tu, nilikosa namba yake, yupo, mara mwisho nilisikia alienda kusomea uchungaji. Yule jamaa alikuwa kama anasafiri toka Sumbawanga kwenda nyumbani kwao Ludewa, anafunga siku tatu kuombea safari. Unaelewa? Jaribu kuona huyu mtu ambavyo katika kila kitu anaenda kwa tahadhari. Yaani hataki kwenda tu kwa akili yake kumuongoza. My dear, hizo siku tatu, siku ya tatu amefunga kavu, ila bado sauti yake ya maombi iko vile vile, na anaomba kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kijumla kuna vitu tu, kuna vimaarifa amevikosa, kuna vimaarifa amevikosa. Lakini kwa mfano sisi Kikosi Kazi sio wataalamu sana wa kufundisha kwamba unapoanza safari ombea safari yako, unapotaka kuanza biashara fulani ombea sijui biashara yako. Sio wataalamu sana, lakini nadhani ya kuwa waliokuwa wanafanya hivyo hawakuwa wajinga. Amen.
Amen.
Hawakuwa wajinga, walitaka kila kitu waende kwa tahadhari. Kwa kadri ambavyo kitendo cha wewe kuomba kwa ajili ya tukio fulani kinazidi kupungua, ndivyo sura ya Pentekoste inazidi kupotea. Amen. Sura ya Pentekoste inazidi kupotea, watu wanazidi kuongozwa na akili zao, sio na akili za Mungu. Kwa kadri ambavyo hauombei mipango au mawazo ulionayo, ndivyo sura ya wokovu inazidi kupotea. Lakini kwa nini? Kwa sababu tunalea kanisa ambalo lenyewe linaamini haya maombi tunayoomba ni kweli yanasaidia, lakini pia kungekuwa kuna haja ya wewe kuwa unaomba, yani kuwa unaomba na kuwa hata wenzetu ulikuwa karibia kila kitu. Sijui ni kuna mkutano wa Injili wanafunga wanaomba, sijui ni kuna mtu anaenda kuhubiri wanamwombea, wanafunga wanamwombea. Na ndio maombi ambayo nasikia akina Kakoba alikuwa anaenda Korea, wananyanyua viwete, upako unatembea. Idea, unaambiwa maombi yaliombwa hadi Watu walisema hatukai chini hadi Mungu ajibu. 3 days consecutively, bati moja la paa ya kanisa likafunuka. Naelewa? Likafunuka. Jamaa akasema nadhani hapa Mungu ameshajibu. Alafu baadaye likarudi likakaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Mungu sio kwamba hayupo, Mungu yupo. Shida ni uzembe wetu kumtafuta. Uzembe na vitu vingi vya kufanya. Vitu vingi vya kufanya. Tuna uzembe mwingi, mwingi sana. Mwingi sana kumtafuta. Tunamtafuta Mungu kimazoea. Hatumtafuti Mungu ili wewe uwe ni mmoja kati ya mtu ambaye utashangaza kwa namna unavyomtafuta Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, nikakwambia ukitembea kwa njia za Mungu kweli kweli, ukitembea tu kwa njia za Mungu, wewe hauna haja ya kusema ukaombe tena kitu kingine kwa Mungu. Utaomba vya nini? Utaomba vya nini? Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Utabarikiwa shambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, itabarikiwa kapu lako. Yaani kiufupi kitabarikiwa kila kitu. Sasa utaenda kuomba nini tena hapo? Kwa hiyo unachokuja kuona kazi ya maombi ni kutuwezesha kutembea kwenye njia za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi yako yote unayoomba kila siku, ungekuwa tu hicho ndio kiwe kipaumbele chako. Hata wakati mwingine usijiulize kwamba hivi nitaomba nini hapa. Hamna haja ya kujiuliza. Yaani ukiomba tu ukaweza kutembea kwa njia za Mungu, na kuhakikishia maisha yako utaona yanabadilika sana. Kuna kiwango kidogo ambacho huenda wengine tumejitahidi kidogo. Hao wanaoingia Zoom inabidi waonekane pia.
Shachukua tayari.
Wanaoingia Zoom wakati mwingine wawe na wao wanajiona YouTube. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ila sio sifa nzuri. Nilikwambia kwamba sifa yoyote ambayo inakufanya uonekane kama vile wewe ni wahovyo kwenye jamii ni sifa mbaya. Kwa hiyo usifikiri tunaombaga hata wewe sifa ya kusinzia kwenye ibada sio nzuri sana. Kwa wakati mwingine ungetakiwa tu unafunga kwamba Mungu nisaidie hapa.
Amen.
Ungetakiwa tu uwe na mifungo tu mahali, Mungu nisaidie hapa. Sifa ya kuwa unasikiliza kinyonge kinyonge na kibosi kibosi kama Melina hapa hana hata daftari, kama analo haandiki au hata peni hana.
Sana andikaje wakati anasinzia.
Sio sifa nzuri. Au sifa ya kuangusha angusha peni, yani peni yangu iko wapi? Sio sifa nzuri. Amen.
Amen.
Sio kwamba nakusema vibaya, nakwambia maidia, kuna wakati ungetakiwa uwe unafunga kabisa, kwa sababu kuna vitu ambavyo unasinzia vinakupita na huenda vilikuwa ni vya muhimu tu. Ndio maana huwa tunawaambia hivi, nyie mnachojuaga nyie udhaifu ni mpaka mtu aambiwe yeye ni mzinzi au anatamaa ndio udhaifu. Lakini kumbe udhaifu sio huo tu. Hata wewe unayesinzia kwenye ibada huo ni udhaifu. Kwa kadri huo udhaifu unavyoendelea utakufanya vitu vingi sana viwe vinakupita. Alafu utajikuta ndio baadaye sana unajigundua kwa wewe ni mdhaifu. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka uombe maombi ambayo yatabadilisha akili yako, yatabadilisha mwili wako, yatabadilisha ufahamu wako. Utaanza kuwa unaongozwa na nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utaanza kuwa unaongozwa na nguvu za Mungu. Ukaa kwenye jua hakuepushi kusinzia. Kwa hiyo tena kwenye jua ndio unaweza kusinzia vizuri kweli. Ila.